Pia nyinyi mjipange, sababu ninaona nyinyi ndio mtasambaratika hii Kenya. Nyinyi mnaona tulikuwa na mtoto wetu Edwin Watenya Sifuna pale nyumbani, ilikuwa homecoming. Aendelee kutembea, Sifuna ako sawa, si atembee. Akimaliza kutembea, amalize kutembea, akuje nyuma ya Fred Okengo Matiang'i.
Hao ndio watu wanaturudisha nyuma.
Mimi niliwaambia, wacha niwaambie wananchi, wacha niwaambie, mimi Denis Wanjala napenda Sifuna sana. Wakiwa na George Natembeya wanafanya kazi mzuri, na mimi nilikuwa naambia Sifuna kila siku, tembea, enda Western, uhakikishe Western Region iko locked, iko locked. Alafu mimi niliwaambia rais wa Jamhuri ya Kenya ananga maneno mingi. Akisimama anaongea maneno mbili, anasema budget ya State House nitakata. Na huyo ndio Fred Okengo Matiang'i. Niliwaambia.
Hakuna swali.
Sasa nyinyi msijali na Edwin Watenya Sifuna. Nyinyi mlimuona huyu Sifuna akiwa na Fred Matiang'i pale kwa ofisi. Munaona Kibagendi kwa mrengo ya Edwin Watenya Sifuna. Munaona Onyonka hapo. Sasa nyinyi ni nini mnataka tena muambiwe? Kitu inaonekana tu hapo open, hata ukifungua macho yako unaona. Na unaona tu rais wa Kenya ni nani. Wewe ukiona Kibagendi hapo unaona nani? Unaona nani? Unaona Fred Okengo Matiang'i. Ukiona Onyonka hapo unaona Fred Okengo Matiang'i. Nyinyi msijali. Hii pressure mko nayo watu wa Sifuna. Nyinyi msijali. Hii pressure tutawatoa tu pole pole. Mtakuwa pole. Nyinyi hamtujui. Nimeona mkisimama hapa kila saa mnatusi Matiang'i. Mkisimama mnatusi Matiang'i. Ati mnaona sasa Sifuna, ngoja na leo sitaogopa. Mnaona nimekuwa nikitusiwa sana sababu ya Sifuna. Sasa hakuna kuogopa tena. Sitaogopa. Sifuna ni mtoto wetu, lakini mahali mmefikia mmekuja sana. Mimi kama Denis Wanjala niko na right ya kusupport mtu ninataka.
Yes. Yes.
Mtu anasimama hapa wananitumia message ya matusi kila siku.
Yes.
Sasa wacha niwaambie, mlikuza pabaya, nitafunguka. Nilikuwa najizuia lakini nitafunguka. Mimi nataka kuambia mashabiki wa Sifuna, mkae mkijua mimi mtoto wa Celestine na kuanga mpole, lakini kiamua kuvamia Sifuna mtajua kwa umbwa ni nje.
Tembea.
Nimechoka na nyinyi. Mimi nimechoka na nyinyi, ninawaambia nimechoka na nyinyi. Sasa mahali imefikia, mimi nasimama hapa nikiwaambia hivi, Fred Okengo Matiang'i atafanya kazi na Sifuna.
Yes.
Na leo nataka kuwaambia Sifuna atakuwa deputy president wa Fred Matiang'i. Sasa mkitaka kupasuka mpasuke. Kwani nyinyi Sifuna ndio amekuwa Yesu Kristo siku hizi?
Uliza.
Tunaabudu. Nauliza, Sifuna amekuwa Yesu Kristo, sisi tunaabudu.
Watu wanakasirikiana.
Mtu muheshimu Fred Okengo Matiang'i. Na kama mimi nataka kusema hivi, kama hakuna heshima kwa Matiang'i, pia Sifuna atakosa heshima. Tuheshimiane, sababu haiwezi kukua wewe ni supporter wa Sifuna, ukikuja hapo unatusi Matiang'i.
Yes.
Ukikuja hapo unatusi Matiang'i. Sifuna sio ati tunakula yeye, ni vile na mheshimu yeye, ni mtoto wetu. Lakini kama mnataka noma, walai mtajua Yesu. Kwa nini kuku inakojoa na mafi? Wacha. Kwanza mimi nikimalizia, niko na hasira na hao watu sana. Mimi nimekuwa nikisupport Sifuna kwa hii bunge. Nimekuwa ninatusiwa kila siku. Sasa sikia, na hii ifikie Sifuna. Ngoja. Ifikie Sifuna hii.
Yes.
Aenda ambie Hizi umbwa zake zenye zinamsupport kuwa ya kwamba pia kuna viongozi wako na mashabiki, kama wataendelea kutusi viongozi wengine, Sifuna ujipange, sababu my friend itakuwa noma, tutakufungulia utashangaa.
Sasa wewe unaweza tishia Sifuna aina hii ufupi.